Ile ilikuwa ni request yake, nyimbo ya Marioo na Stans 2025 ilikuwa,
Semaje ndugu yako?
Aliomba Ziza au nani?
yes, ilikuwa ni request yake.
Ziza ndo aliomba hiyo ngoma.
Ndio.
Yes.
Hiyo ngoma inahusiana nini?
Kwamba hawatoachana mpaka 2030 na
Tunadunda mpaka.
Watu
Swala la
kuendelea.
wachana wao.
kuachana unategemea. Swala la kuachana unategemea.
Bana.
Ila mimi napenda pale kudunda kuanzia 25 na kuendelea.
Mtadunda.
Bana, na ukizingatia Ziza kuwepo wiki nzima.
Vinahusiana vipi? Yaani vinahusiana na kitu gani?
Hawaachani mpaka 2030.
Kwani wewe uliwaambiaje watazamaji? Taarifa yangu uliwapa? Watazamaji si uliwapa taarifa yangu?
Mimi niliwaambia kwamba hali yake ya kiafya sio njema. Namuuliza Farhan kwamba vinahusiana vipi?
Hali gani ya kiafya kaka? Hali gani ya kiafya kaka?
Kwa mujibu wa Elsa huwa anaumwa.
Yaani ngoja kwanza. Ali, hebu connect dots. Ziza kuwepo hapa kwa takriban siku 5. Leo amerudi ameomba request ya ngoma. Hatutoachana mpaka 2030.
Na ilikuwa tumalize na ngoma ya nani?
Ya Flavor.
Ya Fina.
Fina.
Yeye kaomba ngoma ambayo inasema hatutoachana mpaka 2030.
Marioo.
Kaka, unahitaji nini tena?
Sasa inaweza kuwa kuna maelezo ya ziada anaweza akatupa yeye.
Ziza, hebu tuambie kwa nini hiyo ngoma?
Kwa sababu ndio mgeni tunamkaribisha.
Habarini za leo.
Karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana Ali. Wewe muungwana sana. Maana mtu ambaye hujaona naye wewe tulia kwanza.
Kwa nini hiyo ngoma Ziza?
Ninajibu mmoja mmoja. Mbona mnanishambulia? Ali, asante kwa kunikaribisha.
Naam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimerejea salama.
Mgeni njoo mwenyeji apone.
Alhamdulillah. Asante sana kwa dua zenu njema. Nashukuru sana. Ehe, twende kwenye swali lako la msingi.
Mimi kiukweli Ziza nilikuwa nataka nijue hii ngoma kwa nini. Kwa nini umekuja tu wewe umetuombea ngoma kama hii?
Sawa. Kwanza. Ni nyimbo labda ambayo nimekuwa nimeisikiliza sana kwenye playlist yangu this week yote ambayo nilikuwa nashinda nyumbani.
Wiki yote siku kadhaa.
Alafu kwa nini nilikuwa naisikiliza sana? Umemwona huyo kaka, huyu kijana mpya Bwana Stans.
Stance.
Wakati tumeenda kufanya, wakati nafanya All Access, wakati tumeenda kufanya show nyumbani kwa Marioo. Yaani ni kijana ambaye usinge expect kwamba leo atakuja kuimba nyimbo kali kama hivi.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hata mimi siku ya kwanza ambayo nimeona anatambulisha kwamba ni nyimbo yake, nilikuwa shocked, lakini nikasema wimbo wake, nilikuwa shocked, lakini nikasema alhamdulillah. Mungu akiamua kukuandikia na akakupa time ikafika, kipaji chako kinaonekana. So I'm so proud of him. Na I'm so proud of Marioo ambaye pia ameamua kumtoa huyo kaka.
Kabisa.
Au mengine mwenzangu unayajua wewe.
Yapi sasa?
Hayo ambayo unafikiria wewe.
Ya wewe hii ngoma kusikiliza masaa 168.
Ndio.
Yaani kwa wiki manake 24 mara 7 ni 168.
Kwamba ndio nilikuwa nasikiza muda wote huo.
Ziza anasikiliza hii ngoma.
Marioo wakati anahojiwa na XXL anasema huyu kijana alikuwa ni muuza chapati Tabata. Kitu kama iko Tabata alikuwa muuza chapati. Kwa hiyo kwenye aso zake nini kaona talent ipo, dini ili hapa wacha niliokote kwenye sehemu ambapo ipo na amerudi.
Na kamsubirisha sana. Kwa sababu sisi kwenda pale hivyo tulivyoenda pale kipindi kile natoka ngoma ya Marioo na Alikiba.
Okay, ni muda mrefu sana.
Tulivyoenda na timu XXO nadhani na nini. Yani alikuwa ndio ile karibuni nini, yani unajua zile, yani mtu ambaye yuko home bro nini hivyo.
Subra.
Kwa hiyo Subra imemfanya leo tuna enjoy nyimbo yake, wimbo wake.
Umesikia maelezo ya 2030?
Nimeyasikia, nimeelewa, lakini and by the way Ziza, karibu sana.
Asante.
Pole kwa changamoto ambazo ulikuwa unapitia.
Ibada kabisa, kwa hiyo kwenye ibada.
Alhamdulillah. Nashukuru sana.
Ulikuwa unaugua Ziza?
Ndio nilikuwa naumwa.
Pole sana kwa homa Ziza, na kiukweli kabisa mimi ni tu kwamba tu sipajui kwako, lakini kulikuwa na matunda ambayo ningeweza kuleta. Unajua sisi wengine sisi ni matunda.
Sasa kuna delivery.
Ningeweza kuleta matunda na mzee wa jambo kulikuwa na maua pale tuliyakata hapo nyuma.
Amna lolote, nitetee.
Tuliyakusanya yale maua
Tukayakusanya.
Hey, hivi
Ziza
Aje tukakaa
mialete.
tuweze kukuletea.
tukatafakari.
Lakini nashukuru nimepata salamu nyingi, watu mliwaambia kwamba naumwa.
Yes, sure.
Watu lazima tuwaambie Ziza.
Kwa watu wamenipa pole, nashukuru watu tofauti, familia, bibi zangu, lakini kuna Dr.
Walituma hela. Hela walituma.
Msenge anaangalia, amekuwa ananijulia hali pia mara kwa mara,
Mara kwa mara.
Dokta
namshukuru sana.
Msengi.
yupo hapa Dar.
Yuko hapa Padandi.
Bana daktari, tunashukuru sana kwa kumjulia hali Ziza. Na sisi tunafurahi unapomjulia hali sisi tunafurahi. Na kiukweli kabisa tunakaribisha wakati wote ndani ya Central Clouds TV.
Ndio.
Sisi tupo. Sisi tupo. Na mzee wa jambo tupo kwenye kituo cha kwanza.
Kabisa. Tunaelekea, of course tupo kwenye kituo cha kwanza 2024. Safari ni ndefu na safari ni mpaka 2025.
Ali, ngoja nikwambie kitu.
Hivi kati yetu hapa kuna mwenye nia ya kugombea labda hata udiwani au mwenyekiti wa mtaa?
Ali, mimi Ali Farani kakundafikia leo. Yaani nimefika kwenye kipindi tukanambia ndugu yangu, fanya unavyoweza, andika invoice.
Mimi bana kwenye maisha bana.
Kwa hiyo wewe tuambie kabisa.
Mimi nimeona mchongo uko serious.
Kuna jamaa mmoja ni hivi.
Farani, tunaweza tukaitengeneza hili jambo.
Mchongo una editor, una sijui graphic designer kala.
Lina vitu vinaongeleka.
Una cameraman. Kuna jamaa mmoja anaitwa Genius Genie X66. Unakumbuka Ijumaa?
Na Ijumaa nilikuwepo, mimi
Au akuwepo. Yaji Ya jini.
Ile Ijumaa wakati tumepigana interview kuwepo.
Ile sikuwepo. Yes, sikuwepo.
Ya jini hukuwepo.
Yule jamaa bwana, jina lake lina maana kubwa sana. For the first time mimi nasikia ile jina la huo producer, nilisikia tu Genius Genie X66, nilijua tu ni swag mshikaji the way alivyo. Lakini wakati nimefanya naye mahojiano hapa wiki mbili nyuma, ilikuwa ni Ijumaa, akanipa maana ya lile jina lote. Na ile maana ile jina, moja kati ya maana ambayo binafsi ilikuwa ni sehemu ya faraja sana kwa kile ambacho nimekisikia. Alisema kwamba ile X66 X 66 ameshindwa kusema sita mara sita, akaweka ile X66.
Double six. Six.
Ni kwamba kwenye maisha yake amejiwekea asaidie watu sita, na kwenye hao watu sita ambao amejiwekea wasaidie, na wao wawe msaada wa watu wengine sita, na the same iwe ni kama formula ambayo upo nayo.
Sita. Ya kusaidiana.
Kwa hiyo kila mtu ana namna ambavyo.
Kwa hiyo hadi sasa mbona kama unataka kutupangua kwenye swala la invoice boy?
Sasa sinakuja huko sasa.
Unakuja.
Unajua kuna namna ambavyo vijana tunatakiwa tupeane hamasa.
Ndio.
Farhan ana namna ambavyo yeye anatoa hamasa kwa namna yake kwa vijana, si ndio?
Yeah.
Ambao pia mimi na vijana wengine tunapenda. Ziza the same. Na mimi huwa napenda sana masuala ya hivyo, yani kupenda vijana kuwa kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo ukiona nafasi ambazo wewe unaweza ukawa sauti ya kuwazungumzia vijana wengine, bwana, kuna fursa hii ambayo kimsingi kulingana na idadi yetu sisi wa Tanzania, vijana ndio wafanya maamuzi. Tunao uwezo wa kwenda kufanya maamuzi 2024, tukaondoka na ule mtazamo kwamba serikali za mtaa ni wazee tu, wazee tu, wazee, lakini hata vijana tunaamini wana busara na namna ambavyo malezi bora na makuzi ambayo tumekulia, tuna uwezo wa kufanya mabadiliko, kuona kwamba kwenye nafasi ya uongozi vijana tuna uwezo wa kufanya maamuzi na tukaweza kushinikiza pia kuleta mabadiliko kama ambavyo sasa hivi tumeaminiwa na CMG.
Ni za wazee.
Kuna Farhan, kuna mimi, kuna Ziza.
Unatia nia, yani swali langu.
Hapana, mimi si nia.
Au kugombea.
Yeye anatuhamasisha, anawahamasisha
Hapana. Mimi
Ziza, wewe Ziza.
watu kutia nia.
nahamasisha tu vijana wenzangu.
Kuna mtu hapa ana ndoto ya kugombea siku moja? Kugombea ubunge, kugombea udiwani, kuna mtu yote ana ndoto hapo kati yenu?
Mimi binafsi, kwangu mimi binafsi hapana.
Ziza, una ndoto ya kugombea, yani nafasi ya kugombea watu wakupigie kura, unayo hiyo ndoto?
Tuambie tu wana Bukoba.
Tuambie tujue, una hiyo ndoto Ziza?
Inshallah ikifika tutasema.
Unayo ndoto.
Basi.
Lakini mimi kiukweli kabisa, mimi sasa hivi nikipita mtandaoni nimeona kuna mwanasiasa mmoja alikuwa na garagara chini kabisa na garagara. Nikamwona mwanasiasa mwingine anapiga magoti anaomba msamaha wananchi. Yaani huu mwaka huu
Ukapiga kichwa, ukasema tutaona
Tutaona mengi.
2025
mengi.
Kitu cha kwanza hiki.
watu watagaragara sana, magoti yatapigwa, misamaha tutaombana sana.
Kabisa.
Sana.
Lakini kikubwa
Unaweza ukashangaa mtu mzima anakuamkia Farhani shikamoo.
lakini unachokifanya Ali, nafikiri ni kitu kikubwa kuhamasisha vijana kuingia kwenye nafasi za kimaamuzi.
Yeah.
Hatuwezi tu kukaa na kulalamika.
Kabisa.
Unapaswa kugombea, sababu kila Mtanzania ana nafasi ya kugombea na kuchaguliwa ama kupiga kura.
Of course ni haki yake, yani kila haki ya kila mtu ya.
Kwa hiyo wewe ukigombea, ukienda kwenye nafasi za kimaamuzi, maana yake unaenda kubadilisha ile mindset. Yaani unachotaka kifanyike, ukienda kule utabadilisha vitu.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi huwa wanapenda kusema ni kwamba ubunifu unabidi uende hadi serikalini, tubadilike, tuendeshe taasisi kisasa.
Kabisa.
Sasa usasa huwezi kuwepo kama wewe, kwa sababu mgombea wa ubunge ndo ambao hawa mawaziri wanaenda kuwa
Au nini?
Ndio wanakuwa sehemu ya kuchangia hoja za kupitisha sijui sheria nini.
mawaziri. Wanakuwa sehemu ya maamuzi ama sehemu ya bunge ya chombo ambacho kinapitisha miswada ambayo rais anasaini na kuwa sheria.
Sheria.
Kwa hiyo hatuwezi kubadili mfumo tunaotaka pasipo sisi kutaka kuwa sehemu ya mfumo.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa mwisho wa siku watu wajitokeze wachukue fomu. Lakini vijana pia wakapige kura. Yaani huwezi kukaa nyumbani una kichinjio kwa maana ya ile kadi,
Unasema tu oh, sijui nini.
Una kadi, unakaa kusema tu.
hujajiandikisha, unaishia tu kusema.
Tumechoka wazee, tumechoka wazee na uendi kubadilisha.
Sasa wazee hawawezi kuwachoka kwa staili hiyo kama hujajiandikisha na ugombei.
Yeah.
Kuna baadhi ya vijiji watu hawana wenye viti hadi wa mitaa.
Yeah.
Sijui mwenyekiti, sijui au nani, kwa hiyo tukachukua hizo fomu. Kwa hiyo Ziza, wewe kama una ndoto, mimi nitakusupport. Na nafikiri hata mzee wa jambo utamsupport kuhakikisha kwamba kijana akaingie pale, na utakuwa line yetu, yani line yetu, line
Tutamsapoti. Kabisa Mfumo wetu.
Hivi Ali, nikuulize kitu.
mfumo.
Wakati sipo ulivyokuwa unavaa hii komu, Mihayo alikuwa anakunongoneza kama anavyonongoneza mimi.
Awe kazidi. Mimi alikuwa ananong'oneza.
Jamani.
Ananong'oneza vipi?
Mihayo jamani, unanongoneza sana.
Kwa hiyo kagombee, na kama utapata opportunity ya kwenda kugombea Ziza, ukabadilishe kweli perception ya watu, lakini pia ukasimamie Unajua shida pia ya vijana wengi wakiingia kule, kwanza mtu bana nishateseka sana, nilipata tabu sana, unaanza kujifikiria wewe. Hapana, kaangalie pia kuona namna gani ambavyo vijana watabadilika. Bunge sasa hivi lina vijana wapo
Kabisa, wengi sana.
Kabisa.
vijana, wapo wengi, lakini sauti inapaswa kuwa wengi, kwa sababu kule kinachoamuliwa ni ndio na hapana.
Kabisa.
Yeah.
Sasa mtu akisema hiyo vipi? Ndio. Hiyo imeondoka.
Imeenda hiyo.
Hapana zikiwa chache. Kwa mimi nafikiri tukaongeza zile ndio, lakini ku reason kwa ku logic.
Karibu sana malkia wetu, karibu sana.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa zaidi ambacho lazima tuende nacho haswa katika msimu huu wa uchaguzi, tunapoelekea uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Farahani, ukiongea sana miayo unamjua.
Mzee wa Jambo 2024 kituo cha kwanza, madiwani, wenye viti wa mitaa pale. Mwakani ndo wabunge sasa, rais.
Kwani wewe unagombea nini?
Mwenyekiti.
Serikali za mitaa au mwakani?
Sawa sawa jamani.
Mimi hamna ninachogombea.